Ndugu mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, kama nilivyokuambia tena, bado tuko hapa hapa Mlima Sinai kupata mambo mazuri, mambo kemkem yanayoendelea hapa Mlima Sinai. Nimekutana na dada hapa, yuko na shuhuda nzuri kabisa, anaweza akakuelezea jinsi gani Mungu amemuonekania kwa upande wake. Ngoja atuambie yeye mwenyewe. Dada, habari yako?
Salama tu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwema. Amina, Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Amina. Unaweza ukatuambia wewe kwa namna gani Mungu ameweza kufanya kugusa maisha yako?
Aisee, ninao mengi ya kusimulia, lakini nitasimulia machache ambayo yamefunika yale mengi ambayo Mungu amenitendea.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli, kwa majina naitwa Neema Elisha, ni mkazi wa Kahama Nyasubi.
Ndio.
Niliposikia tangazo la Nabii Joshua, ilikuwa ni nimesahau tu tarehe, ilikuwa ni Jumanne kwa wiki ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Walitangaza kwamba Nabii Joshua anakuja, nikalinaki, yani tangazo kwa umakini kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Basi nikaendelea kuatamia maombi kwa ajili ya kongamano hilo. Nilipofika Jumanne nyingine tena tangazo likajirudia hiyo wiki inayofuata.
Ndio.
Nikasema kumbe mkutano hakika unakuja. Nikajiandaa kufika katika makambi. Nikasema hata kama ninaishi Kahama na ni karibu na hao makambi, naenda kuweka makambi huko huko.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya Jumatano niliitia timu katika Mlima Sinai ambao iko nani kanisa Kidete hapo. Nilipofika hapo siku ya Jumatano, Alhamisi ndipo ibada ilianza.
Ndio.
Mimi kwa siku ya kwanza Mungu alianza kunifungua hata kabla ya Nabii Joshua hajanifikia.
Ndio.
Kwa sababu maombi yangu nilimwambia Mungu, nakwenda kwenye ibada, unihudumie Roho Mtakatifu, hara sivyo mtumie nabii wako, mtume Nabii Joshua apate kunihudumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli Alhamisi nilisikia wakati wameanza maombi, nilisikia nguvu zimeniisha, hatimaye nikaanguka chini, nikapelekwa mbele.
Ndio. Ndio.
Nabii akaniambia umepona, nikarudi.
Ndio.
Lakini pia siku ya Ijumaa tena Roho Mtakatifu akanishukia, nabii akanitabiria, akaniambia wewe dada umepona, umekwisha funguliwa, magonjwa yako yote yamekwisha, lakini pia nenda kamiliki utajiri.
Ndio.
Jamani, binadamu wenzangu, tuseme Wakristo wenzangu, na hata wale walio wapagani wakaribie kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna kufunguliwa, kwa Yesu kuna uzima. Yaani ukitaka kuamini, ingia kwa Yesu, utapata yaliyo ya Yesu.
Ndio.
Mimi Nabii Joshua ndo kwa mara ya kwanza kumuona macho kwa macho, amenitabiria. Mimi na imani nimeshafunguliwa na nimeshapokea, kwa sababu ninaendelea kumuona Mungu, nimeshafunguliwa.
Amina.
Kwa hiyo hivyo huwa ninaumia sana ninaposikia baadhi ya watu wenzetu, hasa na wengine wapo mpaka na waumini, wanakuwa wanasema kwamba hawaamini manabii.
Ndio.
Jamani, Mungu hajawahi kuwa muongo. Neno la Mungu limeandikwa, kutakuwa na manabii na mitume wapo. Kwa hiyo tumehudumiwa na Nabii Joshua. Mimi nimehudumiwa, nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu kwa kweli. Amenihudumia na sasa anaendelea kunihudumia. Leo ni siku ya mwisho tunaenda kuhitimisha.
Ndio.
Kwa hiyo nimemwona Mungu na karibisha wote walioko pembeni, watu wa mataifa wamkaribie Yesu. Lakini pia Mlima Sinai kuna Mungu. Mimi tayari saizi nimeshajiunga na Mlima Sinai.
Ndio.
Yaani moja kwa moja unitoi wala unibandui.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na kabla ya hapa ulikuwa unasali wapi?
Ninasali mimi Anglikana.
Oh, ulikuwa unasali Anglikana.
Nako kuna Mungu tu, hakuna kusikokuwa na Mungu.
Ndio.
Mungu yupo.
Lakini Mungu wa hapa Sinai yuko tofauti kabisa.
Lakini Mungu wa Sinai kwanza moto moto.
Kweli?
Hey, ni moto moto. Kwa hiyo nimependa huduma hii.
Yuko moto moto sana.
Yaani mimi hapa sitoki.
Amina sana.
Sitoki. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Ndio. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa amesema Mungu amemshukia kwa namna ya ajabu sana, lakini amesema hapa Mlima Sinai hatoki, ameng'ang'ania mwenyewe. Sio kama mtumishi wa Mungu Nabii Joshua alivyokuja akasema wewe usiende tena kanisani kwako, yeye mwenyewe akasema kwamba hapa ni pako pa moto, yani pa ajabu sana, tofauti. Sio kama alikuwa anasali, kumbuka alikuwa anasali kwenye kanisa la KKT. Amesali Anglikana amesali huko, maombi yapo, sifa zipo, mahubiri yapo, wachungaji wapo, lakini ameona kuna tofauti kati ya Mlima Sinai na hapo Anglikana. Asante sana mpenzi mtazamaji, endelea kuwa pamoja na sisi tuchukue matukio mbalimbali, lakini bado ndio.
Lakini pia niongezee la mwisho. Mungu anasema kanisa lisilo na maono hilo limekufa.
Ndio.
Kwa hiyo tunatembea juu ya maono. Maono ndio ushuhuda na ndio mwanzo wa maisha.
We safi sana.
Karibuni wote wapendwa kwa Bwana.
Ndio. Nataka watumie salamu kwa sababu kipindi huko unaumwa, Una shida hizo zinakusumbua, nadhani kuna watu walikuwa wanashuhudia hali yako. Sasa hivi umepona, unawaambiaje?
Nawaambia wenzangu wakaribie kwa Bwana, mimi nimekwisha pona, wawe na imani kabisa kwamba kuna pona.
Ndio.
Yaani kwa Yesu napona kila aina ya ugonjwa.
Ndio.
Kwa maana hakuna alikoandika kwamba ugonjwa huu ni kikomo, kwamba huu sitaponya, kwamba huu nitaponya. Alisema kwamba naponya magonjwa yote, na ndivyo ninavyoshuhudia na ndivyo ninavyoamini na ndivyo nilivyopokea.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu anaponya. Nawatumia salamu wapendwa wote, wakaribie kwa Yesu, kwa Yesu ni raha.
Ndio.
Tena wawahi bila kuchelewa. Amen.
Asante sana. Kama unavyoona mtumishi huyo hapa yuko anaburudika kabisa na yuko ibadani, alikuwa mwanzo tena aliwahi. Yaani aliona mtumishi wa Mungu Nabii Joshua anachelewa, akaona yawahi kabla yake. Akaja hapa anasema alishukiwa na Roho Mtakatifu lakini alianguka bado lakini akapata uponyaji na sasa hivi yuko safi, anashuhudia matendo ya Mungu makubwa ambayo kupitia mtumishi wake Nabii Joshua amepata kufunguliwa vyema kabisa. Ni huyo hapo unavyomwona yuko na furaha, lakini amesema hang'oki hapa Mlima Sinai. Tunakukaribisha na wewe, njoo Mlima Sinai uweze kupokea uponyaji wako. Lakini kumbuka leo ndio siku ya mwisho. Mtumishi wa Mungu Nabii Joshua alitoa nafasi ya upendeleo ambayo ni leo hii hapa, anatamatisha kongamano hili hapa. Kama bado uko nyumbani sasa hivi, wahi mapema, muda ndio huu hapa, fika mapema na mtumishi wa Mungu atakuhudumia vile ipasavyo. Asante.